Haiwezi kaimba.
Haiwezi kaimba.
Kinachoimba ni nini? Ni mtu au ni sauti?
Kinacho ni mtu na sauti pia.
Ni sauti.
Bila mtu hamna sauti na bila sauti hamna mtu.
Kumbe mtu anaweza akawa, unaweza ukawa mtu na usiweze kuimba.
Yes.
Unaweza ukaimba ila ukaimba madudu. Na mpenzi mtazamaji na msikilizaji unayetufuatilia kutoka kanisa la Waadventista Sabato Ghana. Hii sauti inayosikika sasa hivi ni sauti ya Dr. George Edward ambaye ni mshiriki wa kanisa la Waadventista Sabato Ghana. Kama nilivyoahidi kabla sijatoka hapa kwamba tujue jinsia mbili. Pembeni mwangu mkono wangu wa kushoto na pengine pia ni mkono wa kulia yupo, nikisema mdada nitakuwa nimeharibu. Yupo jinsia tofauti na mimi, na tamani sana mtambue kwa jina kama itafaa zaidi, na Joy anatambulisha ila atatuambia kwamba anatokea kanisa gani. Karibu sana rafiki.
Mimi naitwa Vicky Busa Kiorwa, lakini pia ukipenda unaweza ukaita Victoria.
Vicky.
Mimi ndio lile ziwa kubwa.
Mtorio.
Victoria, lile ziwa kubwa.
Okay.
Mimi ni mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Capripoint.
Wow.
Unajua Dr. George, kuna mtu ameniuliza kwamba hivi kwa nini wewe unaitwa Dr.
Naam.
George na usiitwe George tu?
Kipindi nakuwa nilikuwa kule kijijini kwetu wanaheshimu walimu kuliko watu wowote wale. Sasa akipita mwalimu hata mzee anamsalimia, shikamoo mwalimu.
Ni kweli.
Namwangalia, mbona huyu umri wake ni mdogo na anayemsalimia ikoje hapa?
Na naitwa mwalimu.
Siku nyingine tena nikaenda hospitalini, nikapelekwa hospitalini.
Ndio.
Nikashangaa baba anamsalimia kijana mdogo daktari. Kwa ile jina daktari ilinifurahisha sana. Nikamwahidi baba, ipo siku nitakuwa daktari.
Na wewe ukaamua.
Yes, siku ya kwanza kuchoma Yes, siku ya kwanza kuchoma sindano, kiukweli yule mtu nilimuumiza kwa sababu ilikuwa ni field.
Ukasema lazima niitwe daktari. Ndio.
Mnaelewa field? Field ni pale ambapo umesoma kwa muda mfupi unaenda kwenye majaribio.
Kwa hiyo wewe ni daktari kwa sababu unachoma watu sindano?
Sindano nikikuchoma ni sindano, nakupa vidonge.
Yaani uliamua hivyo kwa sababu wewe mara ya kwanza ulichomwa sindano na wewe ukaamua lazima nimchome mtu sindano.
Yes, nikaumia. Lazima nimrudishe.
Ila mimi siwezi kumchoma mtu sindano.
Ushawahi kuchomwa sindano?
Nimewahi, niliumia sana lakini nilisema tu basi nitamsamehe na siwezi tena kulipia.
Kiuhalisia kila mtu ana kipaumbele chake.
Ni kweli.
Kuna mtu ana kipaumbele kwenye kupika, akipika hello.
Na mimi nahisi ndio kipaumbele changu.
Wangapi wanapenda kupika? Na naomba nikuulize.
Na unapopenda kupika lazima upende kula pia.
Asante. Sasa mbona unakula na mwili hauna? Kinachoendelea sasa hivi tunaendelea na kipindi kile maalum cha uimbaji, na kwa sababu umekuja kwa mara ya kwanza, ulishawahi kufika kanisa la Waadventista?
Nahisi leo ni mara ya pili kama sijakosea.
Leo ni mara ya pili.
Yes.
Na mara ya ngapi kuniona mimi?
Nahisi nisipokosea sana, mara ya kwanza tulikutana Capripoint, mara ya pili tukakutana Ghana, mara ya tatu tukakutana tena Capripoint, na leo ni mara ya nne.
Okay. Ndio. Na umekariri kweli. Nitumie nafasi hii pia kuwakaribisheni watu wote kudumu pamoja nasi kusikiliza na hata kwa kuimba. Na kwaya inayopanda jukwani sasa hivi ni kwaya ya Waadventista Sabato Kabuoro. Popote pale mnaposikia sauti hii, sogeni mbele kwa ajili ya kutubariki kwa njia ya uimbaji.
Nikusihi mtazamaji, endelea kubaki hapa pamoja nasi.
Naam, karibuni sana.
Yako Bwana akuitapo. Fikiri kwa makini, fikiri kwa makini, fikiri kwa makini, tambua wakati umekwisha. Ya kesho siyo yako, changamkia wokovu, okoa maisha yako Bwana akuitapo. Ya kesho siyo yako, changamkia wokovu, okoa maisha yako Bwana akuitapo. Dunia hii siyo nyumbani, fanya haraka njoo. Maisha yetu pia mafupi, njoo kwake Yesu. Dunia hii siyo nyumbani, fanya haraka njoo. Maisha yetu pia mafupi, njoo kwake Yesu. Ya kesho siyo yako, changamkia wokovu, okoa maisha yako Bwana akuitapo. Ya kesho siyo yako, changamkia wokovu, okoa maisha yako Bwana akuitapo. Fikiri kwa makini, fikiri kwa makini, fikiri kwa makini, tambua wakati umekwisha. Ya kesho siyo yako, changamkia wokovu, okoa maisha yako Bwana akuitapo. Ya kesho siyo yako, changamkia wokovu, okoa maisha yako Bwana akuitapo. Ya kesho siyo yako, changamkia wokovu, okoa maisha yako Bwana akuitapo. Kando ya ziwa Genesareti, Yesu akiwa na wavuvi katika kazi ya injili yake. Akasema warudi ziwani, warudi tena na nyavu zao, ndipo majibizano nayo yakaanza. Kando ya ziwa Genesareti, Yesu akiwa na wavuvi katika kazi ya injili yake. Akasema warudi ziwani, warudi tena na nyavu zao, ndipo majibizano nayo yakaanza. Tumefanya kazi Bwana usiku kucha bila kitu Bwana, tumechoka. Kwa neno lako Bwana tutashusha nyavu zetu, kwa neno lako Bwana tutashinda. Kwa neno lako Bwana tutashusha nyavu zetu, kwa neno lako.
Mkononi. Bwana Mungu kageuza fimbo ya Musa, fimbo ya Musa ikageuka nyoka. Bwana Mungu kawezesha fimbo ya Musa, fimbo ya Musa ikagawa bahari. Ueleze na Bwana atageuza sasa, pasipo na njia atafanya njia. Ueleze na Bwana atageuza sasa, pasipo na njia atafanya njia. Bwana Mungu kageuza fimbo ya Musa, fimbo ya Musa ikageuka nyoka. Bwana Mungu kawezesha fimbo ya Musa, fimbo ya Musa ikagawa bahari. Ueleze na Bwana atageuza sasa, pasipo na njia atafanya njia. Ueleze na Bwana atageuza sasa, pasipo na njia atafanya njia. Tutashinda vita zetu, Yesu jemedari akiwa ndani yetu. Hatutayumbayumba wala kusitasita, tukijenga imani kwake Baba. Tutashinda vita zetu, Yesu jemedari akiwa ndani yetu. Hatutayumbayumba wala kusitasita, tukijenga imani kwake Baba. Bwana Mungu kageuza fimbo ya Musa, fimbo ya Musa ikageuka nyoka. Bwana Mungu kawezesha fimbo ya Musa, fimbo ya Musa ikagawa bahari. Ueleze na Bwana atageuza sasa, pasipo na njia atafanya njia. Ueleze na Bwana atageuza sasa, pasipo na njia atafanya njia. Bwana Mungu kageuza fimbo ya Musa, fimbo ya Musa ikageuka nyoka. Bwana Mungu kawezesha fimbo ya Musa, fimbo ya Musa ikagawa bahari. Ueleze na Bwana atageuza sasa, pasipo na njia atafanya njia. Ueleze na Bwana atageuza sasa, pasipo na njia atafanya njia. Bwana Mungu kageuza fimbo ya Musa, fimbo ya Musa ikageuka nyoka. Bwana Mungu kawezesha fimbo ya Musa, fimbo ya Musa ikagawa bahari. Ueleze na Bwana atageuza sasa, pasipo na njia atafanya njia. Ueleze na Bwana atageuza sasa, pasipo na njia atafanya njia. Bwana Mungu kageuza fimbo ya Musa, fimbo ya Musa ikageuka nyoka. Bwana Mungu kawezesha fimbo ya Musa, fimbo ya Musa ikagawa bahari. Ueleze na Bwana atageuza sasa, pasipo na njia atafanya njia. Ueleze na Bwana atageuza sasa, pasipo na njia atafanya njia. Una nini? Wito wake Bwana katoa kwetu, tuenende kote kote na kuwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi wake, tukiwabatiza kwa jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho, na kuwafundisha kuyashika yote Bwana alotuamuru, na kuwafundisha kuyashika yote Bwana alotuamuru. Katika siku hii Bwana amepanga kutoa mibaraka yake watakayeleta mmoja.